Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiya'i. Ainu ya aina skubi dama saha waiki la tabkhali bifaidi dimai. Ya rasul al-ilah, ya khirata Allah, wa kahfa al-aitami wad-du'afai, qad bakatka al-jibalu wal-wahshu jama'a wat-tayru wal-ardu ba'da baqi as-samai. Qalla sabri, uvumilivu wangu umekuwa mchache, subira yangu imekuwa ndogo. Wabana anni azai, na huzuni yangu na kuomboleza kwangu kuko wazi, ukiniangalia kunaonekana. Huzuni yangu haijifichi. Baada faqdi li khatamil anbiyai, baada ya kumkosa mtume wa mwisho, baada ya kumkosa Mtume Muhammad. Fatimatu Zahra binti ya Mtume Muhammad akimlilia baba yake Mtume Muhammad. Fatimatu Zahra ambaye tunampa pole kwa msiba wa mwanawe, ambaye ndiye aliyekumbwa ni msiba mzito. Qalla sabri, uvumilivu wangu umekuwa mdogo. Wabana anni azai, kuomboleza kwangu kuko wazi wazi ukiniangalia usoni. Baada faqdi li khatamil anbiyai, baada ya Mtume Muhammad kuiaga dunia. Ewe jicho, mimina machozi, jicho lia. Kwa nini usitoi machozi? Usifanye ubakhili jicho kwa kuacha kutoa machozi. Ainu ya aina skubi damaa saha waiki la tabkhali bifaidhi dimai. Ya rasul alilah, ewe mtume wa Mungu. Ya khirat Allah, ewe kiumbe bora. Zahra anamlilia babaye na kumuita wakahfa alaitami wadhuafai, na tegemeo la mayatima na wanyonge. Leo mtume umeondoka, wanyonge na mayatima wamtegemee nani? Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatamil anbiyai, nashindwa kuvumilia. Qad bakatka aljibalu walwahshu jam'a ya Rasul Allah, baada ya wewe kuondoka duniani milima imekulilia, Majabali yamekulilia, wanyama pori wamekulilia, lakini sio hivyo tu, na ndege na ardhi, lakini mbingu nazo vile vile zimelia. Qad bakatka aljibalu walwahshu jamaa wat-tayru wal-ardu ba'da bakyi samai wa bakaka almihrabu wad-darsu lilqur'ani fi subhi mu'linan walmasai. Mihrabu uliyokuwa ukitoa khutba zako ya Rasulullah, mahala ulipokuwa unatoa darasa zako ewe mtume wa Mungu, mahala ulipokuwa unasomesha Qur'ani, sehemu hizo zote zimekulilia. Wabakaka alislamu idh swara fi nnasi ghariba min sairi lghurabai. Fatimatu Zahra binti ya Mtume tunayempa pole kwa kufiwa na mwanawe, anamlilia baba yake, anamwambia baba, Uislamu umekulilia, Uislamu umekuwa leo ni mgeni. Ulikuwa ni mgeni, lakini leo umekuwa ni mgeni kama vile wageni wengine. Ya Rasulallah, ya abata, baba, lau tara almimbara alladhi kunta ta'aluhu, lau ungeiona ile mimbar uliyokuwa ukiipanda, lau ungeiona ile mimbar uliyokuwa ukisimama, alahu dhalamu ba'da dhiyai, imekuwa mimbari ile imekuwa na giza, lakini kipindi chako baba mimbari ile ilikuwa inang'ara. Ya Ilahi, ewe Mungu wangu, ajil wafati saria, naomba niondoke hapa duniani. Faqad tanaghasat alhayatu ya maulai, sioni tena raha ya kuishi baada ya Muhammad kuondoka duniani. Inna lillah. Law tara almimbara alladhi kunta ta'aluhu alahu dhalamu ba'da ad-diyai. Ya ilahi ajil wafati sari'a falaqad tanaghasat alhayatu ya maulai. Ya maulati ya Zahra, kulitokea nini katika historia mpaka binti ya mtume akawa anatamani afe? Baada ya mtume kuondoka duniani kulitokea nini mpaka binti ya Mtume Muhammad akatamka akisema, qalla sabri, uvumilivu wangu umekuwa mdogo. Fatimatu Zahra ambaye tunampa pole leo, mama huyu au bibi huyu, ismuha Fatima, jina lake ni Fatima. Abuha, baba yake ni annabiyu la a'zamu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummuha, mama yake ni As-Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid, mama yake ni Sayyida Khadijatu bintu Khuwailid salawatullahi wasalamuhu alaiha. Jadduha, bibi yake, babu yake Fatima, babu yake Fatima aliyemzalia baba yake ni Abdullah, yani baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wiladatuha, kuzaliwa kwake Fatimatu Zahra Amezaliwa tarehe 20 au mwezi 20 Jumada Athani ya mfungo 9 mwaka wa 5 baada ya bi'tha tukufu Makkatul Mukarrama. Khadimatuha, mtumishi wake msaidizi wake alikuwa ni Fidda pamoja na Ummu Ayman. Zawjuha, mumewe Bibi Fatima ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Auladuha, wanawe Bibi Fatima Zahra ni Al-Hasan wal-Husain, sayyida shababi ahli al-janna, na mtoto ambaye alianguka au mimba iliyoporomoka kwa sababu ya matukio ya mlangoni, aliyepewa jina hapo nyuma akiitwa Muhsin. Hao ndio watoto wake wa kiume. Banatuha, watoto wake wa kike ni Zainab na Ummu Kulthum kwa baadhi ya riwaya. Kunia yake alikuwa akijulikana kwa kunia ya Ummu al-Hasan wal Husain na kunia ya Ummu Abiha. Alqabuha, lakabu zake, majina mashuhuri, akijulikana kwa jina la As-Siddiqa, Al-Mubaraka, At-Tahira, Az-Zakiyya, Ar-Radiyya, Ar-Radiya, Al-Mardiyya, Al-Muhaddatha, Az-Zahra, Sayyidatu Nisa'i al-Alamin min al-awwalin wal-akhirin. Ni baadhi ya laqab za mama huyu Fatimatu Zahra. Pete yake, kito chake Bibi Fatima kilikuwa kimeandikwa Amana almutawakkilun au Allahu waliyu ismati. Katika vitabu vilivyoandikwa kumzungumza Bibi Fatimatu Zahra ni vitabu vifuatavyo: Baitul Ahzan, Fatimatu Zahra min al-Mahdi ila al-Lahdi, Fatimatu Zahra Bahjatu Qalbi al-Mustafa, Al-Kalimatu al-Gharra fi Tafdhil az-Zahra, An-Nafahatu al-Qudsiyya fi al-Anwar al-Fatimiyya, Al-Khasa'is al-Fatimiyya, Dhalamatu az-Zahra fi Sunnati wal-Ara, na kitabu Wafatu Siddiqati Az-Zahra, na kitabu Maasatu Az-Zahra. Hivi ni baadhi ya vitabu vilivyoandikwa kwa ajili ya Bibi Fatima. Shahadatuha, kifo chake. Fatimatu Zahra ameaga dunia tarehe 3 Jumada Thania mwaka wa 11 wa Hijiria. Sababu ya kifo chake ni mivutano na mapambano yaliyotokea mlangoni yaliyopelekea kuvunjika ubavu wake, na ikawa ni sababu ya kifo chake alayha salam. Kaburi lake halijulikani, limefichwa, wanalijua wanawe kwa sababu ya yaliyotokea katika historia. Fatimatu Zahra ambaye leo tunampa pole kwa msiba wa mwanawe Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ni mtu ambaye kutoka siku ya kwanza anamzaa Husaini akapata na kutambulishwa habari ya Karbala. Fatimatu Zahra ni mtu wa kwanza aliyeishi Karbala baada tu ya kumzaa mwanawe Al-Imam Al-Hussein. Wakati alipo mkabidhi babu yake, Mtume akamchukua. Alipomchukua akalia kwanza, akacheka, alafu akalia. Alipoulizwa kwa nini umecheka na kufurahi, akasema nimepewa habari na Jibrail, hongera kutoka kwa Mungu kwa kuruzukiwa mtoto wa kiume. Kwa nini unalia? Amenipa habari kwamba mwanangu huyu atauawa katika ardhi ya Karbala. Hapo bado ni kachanga. Lakini sio hivyo tu, siku ya Kiyama, kwa riwaya zilizopo kwa Waislamu wote, siku ya Kiyama wakati watu wamesimama kwenye uwanja wa Mahshar, Fatima atapita katikati ya watu, itatoka amri, ghuddu absarakum, inamisheni macho yenu, Fatima anataka kupita. Fatima atapita, atamwambia Mungu, uhkum baini wa baina man qatala waladi, Mungu nihukumie kati yangu na kati ya aliyemuua mwanangu. Lakini riwaya zinatuambia baada ya kuuawa al-Imam al-Hussein wakiwa katika uwanja wa Karbala, alionekana mwanamke akishughulika, akipata tabu, akisumbuka. Wasomi wanasema mwanamke yule alikuwa ni Maulati Fatimatu Zahra. Kwa hivyo katika watu ambao msiba huu kwao ni mzito na wanahudhuria kwenye msiba huu kila unaposomwa ni Fatimatu Zahra. Na kwa nini asimuhuzunikie mwanawe? Mwanawe ambaye ameondoka kutoka amezaliwa anajua kwamba amewekewa Karbala. Lakad khira li masra'un ana laqih kaanni biawsali taqta'uha uslanu alfalawati baina an-nawawisi wa Karbala fayamla'ana minni akrashan jawfa wa ajribatan su'ba sughba la mahisa an yawmin khutta bil kalam, la mahisa an yawmin khutta bil kalam, ridha Allahu ridana ahla albayt nasbiru ala bala'ih fayuwaffina ujura as-sabirin. Kwa nini asimlilie mtu ambaye kutoka mwanzo anatambua la mahisa an yawmin khutta bil kalam, ameandaliwa ende akauawe katika ardhi ya Karbala. Na alipoanguka Zainab akasemaje? Taqabbal minna hadha alqurban alazim. Husaini alikuwa hana budi, baada ya barua ya Yazid bin Muawiya kwamba lazima atoe bai'a yeye na Abdullah bin Umar na Abdurrahman bin Abi Bakar na Abdullah bin Zubair, lazima watoe bai'a. Waman aba fadrib unuqa wab'ath ilayya bira'sihi, Amri ya Yazid, mabwana hao niliowataja akiwemo na Hussein, lazima wakubaliane na utawala wangu. Atakayekataa mkate shingo, alafu niletee kichwa chake nikione huku. Kwa hivyo Hussein ilikuwa hana khiari nyingine, ima ampe bai'a Yazid, akubaliane na utawala wake, na dunia itambue ya kwamba Hussein amekubaliana na fasik na muovu na mtu ambaye hana dini. Al-Imamu Dhahabi katika Siyari A'lami Nubala, na ni mwanazuoni mkubwa wa Kisunna, anasema kana Yazid ibn Muawiya nasibiyan. Yazid ibn Muawiya alikuwa adui wa Mtume Muhammad na alikuwa ni adui wa Mungu. Fadhan ghalidhan, roho mbaya, katili. Yatanawalu lmuskir, mlevi. Yafalu lmunkar, kila aina ya madhambi Yazidi ameyafanya. Iftataha dawlatahu biqatli lhusaini shahid, ameanza kutawala kwa kumuua Husainu shahidi, mtoto wa Mtume. Wa khatamaha biwaqa'ati lharra, akaishiliza utawala wake kwa vita vya Harra, vita ambavyo aliwaua maswahaba wa Mtume Madina, watoto wa Mtume Madina, wakabakwa mabinti wa maswahaba Madina, ni jeshi la Yazid. Tarikhi inasema mwaka ule walizaliwa watoto wasiopungua 100 Madina wa zinaa. Walizaliwa watoto wasiopungua 100 hawana baba. Jeshi la Yazidi liliingia kwenye msikiti wa Mtume, waliingia na viatu vyao na farasi wao, wakamwaga kinyesi ndani ya msikiti wa Mtume. Huyo ndiyo Yazid. Mamlaka yake yalianza kwa kumuua Hussein, yakaishilia na kuwaua Answar, maswahaba wa Mtume Madina. Famakatahu nnas walam yubarik fi umri, watu wakamchukia, hakubarikiwa, hakupata baraka ya umri. Ibn Khaldun katika maulama wakubwa wa Kisunna anasema dhakara al-ijma'u ala fisqi Yazid, wamekubaliana maulama kwamba Yazid ni fasik, ni asi, hawezi kuwa shahidi hata katika ndoa sababu ni fasik. Wa ma'ahu la yakunu salihan lilimama, kwa hivyo hawezi kuwa imamu. Soma maneno aliyoyasema Ataftazani na maulama wengine wakubwa wa Kisunna wakimwelezea Yazid alikuwa hafai. Kwa hiyo alikuwa ima ampe bai'a Yazid au aondoke zake, atoke Madina. Akawaaga watu wa Madina, watu tofauti, akamuaga Muhammad ibn al-Hanafiya, akamuaga Ummu Salama, akawaaga na baadhi ya maswahaba wengine wakamtaka abakie, lakini mwenyewe akawa anasema ni wajibu wake kuelekea Karbala. Saamdhi wama bilmauti arun ala alfata idha ma nawa haqqan wajahada muslima wawasa rijala salihina binafsihi wafaraqa mathburan wa khalafa mujrima. Saamdhi, Potolea mbali litakalotokea na litokee katika ardhi ya Karbala. Wama bilmauti arun ala alfata, kifo sio aibu kwa mwanadamu, kifo sio aibu kwa kijana, hususan atakapokuwa anatetea haki. Hii ndiyo Karbala. Bwana mmoja anatupa habari, Hussein alipotaka kutoka, msafara ukaandaliwa. Wudia lilimami lhusaini kursiyun jalasa alai, aliwekewa kiti barazani akawa amekaa. Watoto wake, watumishi wake, watoto wa ndugu zake wote wakamkusanyikia, yeye amekaa kwenye kiti. Baada ya hapo akaamrisha watolewe wanawake. Mpokezi wa kisa anasema fakharajat imra'atun min ahadi albuyut, wanajiandaa hapo kuelekea Karbala. Na naomba sote akili zetu tuzipeleke Madina. Hussein tumweke mbele yetu, msafara wake unaandaliwa, unataka kutoka. Hussein amekaa amezungukwa na watoto wake na watoto wa ndugu zake, msafara unapangwa, akatoka mwanamke, wa hiya muhajabatun la yubayinu minha shay, akatoka mwanamke amejistiri, haonekani miguu, haonekani vitanga vya mkono, wala uso hauonekani, gubi gubi. Katoka mwanamke huyo, tatau adhialuha, chadori aliyoivaa, baibui alilolivaa, jalabibu alilolivaa ni refu mpaka linaburutika. Yaquduha shabun, amekamatwa mkono na kijana. Kijana huyo ukiangalia uso wake, kafalqati qamarin tali', kama vile kipande cha mwezi kinavyochimbuka. Anasema mpokezi wa hadithi, nikauliza hawa ni akina nani? Nikaambiwa amma almar'a fahiya Ramla zawjatu limami alHasan, mwanamke mwenye hijabu nzito hiyo, amevaa niqabu, amevaa soksi, amevaa glopsi, amevaa chadori jalabibu, haonekani popote. Huyo ni mke wa alimamu alHasan almujtaba. Wa amma alghulam fahuwa al-Qasim ibn al-Hasan. Ama ghulam, mtoto wa kiume anayeng'ara na kupendeza, ni Qasim mtoto wa alimamu al-Hasan. Anasema baada ya hapo akatoka mwanamke mwingine kutoka kwenye nyumba nyingine, anaongozwa ni kijana, ukimuona uso wake min ashbahi nnasi bi rasulillahi Muhammad, uso wake unafanana kabisa na Mtume. Allahu akbar. Fasaltu anhuma, nikauliza mwanamke huyu aliyejigubika hivi jalabibu na huyu mwanamume anayemkokota, kijana anayemkokota ambaye uso wake unafanana na Mtume. Nikaambiwa amma almar'atu fahiya Laila, mwanamke ni Laila, washabu waladuha Aliyu al-Akbar, na huyo kijana unayemuona ambaye uso wake anafanana na Mtume ni Aliyu al-Akbar. Allahu akbar. Asema kisha wakatoka wanawake wengine kutoka ndani, mwisho wakatoka mwanamke, na waona watu wa nyumba, watu wa ghafla, nikawaona Ahlul Bait wanaingia na kutoka. Kuna harakati fulani zinafanyika, yani kana kwamba kuna jambo kubwa linaandaliwa. Wa idha kad kharajat alaina imra'atun lam ara ahyaba anha, Lam ara ahyaba minha. Watu wameshughulika, huyu anaingia, huyu anatoka, kuna nini? Ghafla anasema nikamuona mwanamke anatoka. Sijawahi kumuona mwanamke ana haiba, ana hishma, anatisha kama mwanamke huyo. Anapotembea amegubikwa ni aljalal walwiqar, amegubikwa ni utuvu, ni hishma. Yaquduha rajulun tawilun jasimun wasimun, amekamatwa mkono ni mwanamme mmoja pande la baba, mrefu, ana mwili umejaa kisawasawa, anapendeza. Urefu aliyokuwa nao, lau kama anampanda farasi mrefu, basi miguu yake inaburutika ardhini kwa sababu ya urefu aliyokuwa nao. Mwanamke huyo alipotoka ndani ya nyumba, waqafa Banu Hashim ihtiraman wa taqdiran laha, Banu Hashim wakasimama kwa kumheshimu mwanamke huyo, wakapanga safu mbili, akawa mama huyo anapita kati yao, wanaangalia chini, hawamuangalii kwa sababu ya haiba, heshima aliyokuwa nayo mama huyo. Anasema nikauliza, hawa ni akina nani? Nikaambiwa mama huyo ni Aqilatul Hashimiyina Zainab. Nikaambiwa huyo ni Zainab binti ya Ali ibn Abi Talib, dada yake al-Imam al-Husayn, binti ya Fatimatu Zahra. Abul Fadhl al-Abbas alipoingia nyumbani, liikhrajiha min almanzil, kumtoa nyumbani, kumtoa nje, kumtoa ndani, kumpeleka nje, alimwambia Zainab, ukhayya Zainab qumi, Zainab haya simama, nyanyuka. Zainab akamwambia ila aina, unataka unipeleke wapi? Qala ila Karbala, nataka sasa tuanze kuelekea Karbala. Qalat wa bihimayati man, nani atakuwa mlinzi wangu? Nani atakuwa msimamizi wangu? Qala ukhayya Zainab qumi. Qalat ila aina? Qala ila Karbala. Qalat wa bihimayati man, nani atakuwa ananiangalia nikielekea Karbala? Nani atanilinda? Akasema, anamwambia Zainab Abul Fadhl al-Abbas, anamwambia bihimayati ana. Abul Fadhl wakati anamwambia, wadaraba bikilta yadaihi ala sadrihi, mikono yake yote miwili akaipiga kwenye kifua. Mimi ndio nitakuwa mlinzi wako, mimi ndio nitakusimamia. Abul Fadhl al-Abbas katika msafara huu aliyekuwa anamlinda mkubwa alikuwa ni Zainab. Yeye ndio alikuwa akimsimamia, akimshusha, akimpandisha kwenye mnyama. Ndugu zangu wapendwa, nikiangalia Karbala inanisikitisha. Siku ya Ashura, hususan siku ya 11, wakati Ibn Saad alipotoa amri Kipindi hicho Abul Fadhl al-Abbas amekusha uwawa. Umar bin Saadi akatoa amri, wapandisheni wanawake kwenye farasi ambao hawajatandikwa chochote, wapandisheni. Fasahat fihim Zainab wailakum ilaykum anna faba'duna yurkibu al-ba'd al-akhar, acha nini na sisi, tutapandishana sisi wenyewe, hamwezi kutupandisha nyinyi watu kando. Hili lilimliza Zainab, akafikiria Abul Fadhl al-Abbas alivyokuwa akimlinda na kumsimamia na kumpandisha na kumshusha. Leo nani atamshusha, nani atampandisha? Zainab alisimama, waqafat tandhuru ila al-atfal, anawaangalia watoto, anawaangalia wanawake. Hebu naomba wewe mfuasi wa Zainab umfikirie Zainab alikuwa katika mazingira gani, alikuwa katika hali gani? Anasimama amezungukwa ni wanawake na watoto na mayatima. Watoto huyu anasema aina abi, baba yuko wapi? Huyu anamwambia Zainab aina akhi. Amebakia yeye na Ummu Kulthum, wakawa wanaangaliana. Zainab akamwambia, ndugu yangu Ummu Kulthum, simama nikusaidie kupanda, nikusaidie kupanda farasi. Ummu Kulthum akamwambia, la anta ajallu wa akbar, wewe ndio unastahiki mimi nikusaidie. Akamwambia, ukhayya Zainab, idha ana rakabt fa anti man alladhi yurkibuk, mimi kama nitapanda, nani atakaye kupandisha wewe juu ya farasi? Inkasara qalbuha, Zainabu alikosa amani, huzuni kamtawala. Waqalat ana amdi ila alladhi akhrajani min manzili, mimi namfuata yule aliyekwenda kunitoa nyumbani kwangu. Wa wada'ani fi mahmali, na akanipandisha juu ya farasi. Ni nani? Akhi Abbas. Akaelekea alikouawa Abbas, anamwambia Abbas, anta alladhi ji'ta bi min almadina, wewe ndio uliyentoa Madina ila Karbala. Qum alana, Abul Fadl, simama umpandishe dada yako juu ya farasi. Maulati ya Zainab, huyo mlinzi wako hana mikono miwili. Huyo mlinzi wako mikono yote imekatwa, hana hata mkono mmoja. Maulati Zainab, huyo unayetaka akupandishe kichwa chake kimepigwa fimbo ya chuma, ubongo wote umemtoka, unataka nani akupandishe? Zainab, nani akupandishe kwenye farasi? Ana amdhi ila alladhi akhrajani min manzili wa wada'ani fi mahmali akhi Abbas, anta alladhi ji'ta bi min almadina, wewe ndio uliyenitoa Madina ukanileta Karbala. Qum al'an arkib ukhtak, nyanyuka umpandishe dada yako. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' Amman yujibu almultarra idha da'ahu ya Allah ya Allah ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako, Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda mwaka uliopita wa 1447, yao madhambi makubwa, yao madhambi madogo, Mwenyezi Mungu tusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kubwa zaidi mwaka huu wa 1448, tupe kinga, tupe hifadha, tupe isma, tusikukosee ya Rabbal Alamin katika maisha yetu yote. Tusitende madhambi, sio madhambi makubwa wala madhambi madogo ya Rabbal Alamin kwa mwaka huu mpya wa 1448. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kwa baraka zako, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe afya njema katika afya yako, utuondolee maradhi yanayotisha ya Rabbal Alamin, aina zote za matatizo na mabalaa Mwenyezi Mungu tuondolee ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali, utuondolee umaskini na ombaomba ya Rabbal Alamin. Muharramu ijayo ya Rabbi, katika masiku kama haya mwaka 1449 tukiingia hapa, Mwenyezi Mungu yule ambaye alikuwa masikini, umaskini awe ameuacha, amekuwa ni tajiri. Yule ambaye alikuwa ni ombaomba, uombaomba ameuacha, amekuwa na hali nzuri ya uwezo. Yule ambaye alikuwa anamiliki baskeli, basi akija hapa awe anamiliki gari zuri la fahari mwakani ya Rabbal Alamin. Mungu ya Rabbi, msikiti wetu wanaokuja asilimia kubwa wanakuja kwa miguu, wanakuja kwa baskeli. Lakini ya Rabbi, kuna nyumba za ibada ukiziangalia nje wamejaa watu na magari ya fakhri na magari mazuri. Tunatawasal kwa Abi Abdullah al-Husayn, mwakani umaskini huu tuondoke ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba ya Rabbi, jumuiya yetu ya Mashia TIC Tanzania Ithna Sharia Community pamoja na hauza yetu, mashekhe pamoja na wazee, Mwenyezi Mungu ziangalie taasisi zetu hizi kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Zipe nguvu ya Rabbi katika nguvu zako, zipe taufiki katika taufiki yako, zilinde na walinde wasimamizi wake, waepushie na aina zote za shari na mabalaa na matatizo. Kila anayekusudia jumuiya yetu kwa shari na kwa ubaya, Mwenyezi Mungu tunakuomba ubaya huo mrudie yeye mwenyewe. Kila anayekusudia ubaya na shari kuiangusha jumuiya yetu, kuiangusha hauza yetu, kuwadhoofisha mashia na wafuasi wa Ahlul Baiti, Mungu afeli, mdhalilishe yeye mwenyewe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, waliohudhuria hapa ya Rabbi wote wanahitajia ulinzi wako. Wewe ndio unaweza kulinda ya Rabbi, hakuna mwingine anaweza kuwalinda. Mungu, sote tuliohudhuria hapa na walioshindwa kwa sababu ya udhuru, Mungu tulinde pamoja na familia zetu, tulinde pamoja na watoto wetu, tulinde pamoja na wake zetu, tulinde pamoja na ndugu zetu, na wale ndugu zetu waliotuhusia dua kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo, kwa sababu ya magonjwa waliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu ya Rabbi waondolee maradhi na wape afya njema na walinde ya Rabbal Alamin. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe taufiki na utupe izza na utukufu ya Rabbal Alamin. Mungu usituache hata dakika moja katika maisha yetu ya Rabbal Alamin. Ya Arhamar Rahimin. Naomba mikono juu. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.
نبينا محمد.